وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'du, alhadithu alhadi wal ishrun, tukiendelea na hadithi ya 21 katika kitabu chetu cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Alhadith yatahaddath an al-istiqamati fi ad-din, hadithi inaonyesha kuwa na msimamo mtu katika dini yake. Hadithi hii ameipokea Abu Amri وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت billahi thumma istaqim. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi hii, ameeleza maneno ambayo ni msingi katika maisha ya Muislamu, bali sahaba alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka wasia kutoka kwake kwa kumwambia, ya Rasulallah, ewe nabii wa Allah, qul li fil islami, nieleze mimi katika Uislamu, qaulan, maneno ambayo la asalu anhu, sitauliza utakaponieleza maneno hayo, ahadan ghairaka, sitomuuliza mwingine yoyote. Fa hadha as-sahabiyu aljalil, sahaba huyu ambaye ametajwa katika hadithi hii, ambaye ameelezwa kwa jina la Abi Amri au Abi Amra, hii ni qila, manake inakuwa ni shaku arrawi katika majina, lakini msingi wa maneno haya alitaka yeye mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aelezwe maneno ambayo yatakuwa ni jami'an lilkhairi, yamekusanya kheri katika maisha yake, wadhihan fi uslubihi, maneno hayo yatakuwa wazi katika ule uslubu wake, utaratibu wake, bihaithu la yahtaju ila sharhin, manake ifikie hatua yale maneno atakayoelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam yawe yanamsaidia katika maisha yake, wa ila man yuwadhihuhu wa yubayinuhu, ikawa hahitaji mtu mwingine kumueleza labda maneno haya Mtume alikuwa anakusudia kitu fulani, manake yale maneno yawe maneno mazima ambayo yana faida. Wa bila shaka sote tunafahamu na wala hakuna shaka anna nabiya sallallahu alayhi wasallam utiya jawamia alkalim, Mtume amepewa jawami alkalim, maneno yake anayoyazungumza yalikuwa ni mafupi madogo, lakini yana faida kubwa na khairi kubwa. Wa fasla alkhitab, wallahu subhanahu wa ta'ala aqdarahu ala dhalika, na Allah amempa uwezo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kufanya jambo hilo. Faajaba hadha ar-rajul bikalimataini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu mtu huyu kwa maneno mawili, tutajmaani lahu alkhaira kullah, maneno haya mawili yalikuwa yamekusanya khairi zote katika maisha yake. Qala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema kumweleza sahaba huyu, qul, sema amantu billahi, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha shikamana na imani yako, kuwa na msimamo na imani yako. Manake qul amantu billahi wa anta muqinun biqalbika, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali imani hiyo unayo ndani ya moyo wako. Sema, lakini imani iwe ndani ya moyo wako, kisha istaqim, kuwa na msimamo katika kulitekeleza hilo. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani katika aya nyingi, miongoni mwa aya hizo innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Na tufahamu kwamba al-iman, tukizungumzia imani ni qaulun billisan, ni mtu kutamka maneno kwa ulimi wake, lakini wa i'tiqadun bilqalbi, na kuamini kile anachokitamka ndani ya moyo wake, wa amalun biljawarihi, na pia kufanyia kazi kile anachokiamini kwa viungo vyake. Yazidu bitaati wa yanqusu bilmaasiya, imani inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inapungua imani kwa kufanya maasi, ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la yakfi an yaqula almuslimu bilisanihi wala yu'minu biqalbihi, haitoshi muislamu kuamini kwa kusema tu mtu maneno kwa ulimi wake, lakini ikawa haamini yale anayoyasema katika moyo wake. Wa aidan la yakfi an yu'mina almuslimu biqalbihi wala ya'malu bijawarihi, haitoshi vile vile mtu ikawa ana imani ndani ya moyo wake lakini hafanyii kazi kile anachokiamini. Mathala mtu anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka yeye asali sala tano, afunge, lakini ikawa imetosha tu imani yake, hafanyii kazi yale anayoyaamini.
Hadha laysa al-iman, hii siyo imani kisheria. Kwa hiyo ili ufaulu na unufaike na maneno haya ambayo yameelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalimatun jamia lilkhairi kullihi, maneno haya yamekusanya khairi zote, maneno machache, ili unufaike nayo basi yafanyie kazi kama yalivyo katika hadithi. Mtume alimwambiaje sahaba huyu? Alimwambia qul, sema, amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya iman, madha qala lahu? Thumma istaqim, kisha kuwa na istiqama, kuwa na msimamo, manake dawim, dumu na imani yako. Manake siku zote hapa tunakusudia almuawalu alayhi huwa thabatu ala aliman maa alistimrar, ni kule kudumu katika maisha yake na imani, lakini na kudumu katika kuyafanya yale al-a'malu as-saliha, matendo mema. Kwa hiyo hii ni hadithi yenye mafunzo makubwa kwa Muislamu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji njia ila alkhairi, ya kufikia khairi, wa ila aljanna, na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal bihadha alhadithi, ifanye kazi hadithi hii. Wa bihadha naktafi, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.